Pasta, pasta, pasta.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana milele amina.
Kijana wangu.
Baba. Nimekuja.
Niko hapa kwenye upako.
Sawa sawa.
Nimelalia upako.
Mbona leo umelala kwenye maboksi mchungaji wangu?
Hili boksi bwana lina upako.
Tunaruhusiwa kukaa?
Ehe, upako wa nini?
Ndio.
Wa maboksi. Kwa sababu hakuna mtu aliyefanikiwa kijana wangu.
Hebu ngoja kidogo.
Ndio.
Kwenye hayo maboksi unatokaje upako? Yaani hebu tufafanulie kwa sababu maboksi ndo naanza kusikia mchungaji.
Sema haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Shika boksi moja.
Ndio.
Ehe, huu ni upako wa nini? Wa maboksi.
Ndio.
Wasikia kijana wangu, ili ufanikiwe lazima utumie boksi, lazima ulale kwenye boksi.
Ndio. Ndio.
Watu wengi waliofanikiwa wamelala kwenye boksi, wamepitia shida. Mungu anasema utapita kwenye milima na mabonde.
Ndio.
Kwa wote waliopitia kwenye shida wakalala kwenye maboksi walifanikiwa, kijana wangu.
Kwa hiyo na wewe pastor unataka kufanikiwa.
Ndiyo nataka nifanikiwe, nitauza maboksi ya upako shilingi 1000 moja kila boksi.
Sawa.
Kijana wangu kalala kwenye boksi, Mungu atakunyenyua, ufalme utakuwa ni wako, utapokea magari, utapokea mwanamke. Umeoa?
Baba sijaoa baba.
Hujaoa?
Sijaoa.
Sawa, utapokea mke, utapokea pesa, utapokea kila kitu.
Ndio. Milele kweli.
Chukua boksi na jingine ila hapa, kaleta waumini wengine.
Ila baba shilingi 6,000 mimi sina, shilingi 6,000 mimi sina.
Nenda, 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 nakupa bure.
Haya, mimi naondoka.
Kalalie maboksi. Haleluya.